Mimi sije kuongea chochote kuhusu Ruby kwenye mic yoyote hapa, yani kibaya, singana siku moja, eh? Lakini Ruby anaongea hii ni mara ya 10 au 11. Kwa hiyo sometimes tusishadadie vitu ambavyo haviko katika positive, eh? Huenda Ruby anaumwa kisaikolojia. Nashangalia tu, "Oh, Ruby kasema hiki, Ruby kasema hiki." Mimi I think watu wake ambao karibu tu wakae naye, waongee naye vizuri, kwa sababu hicho sio kitu cha kawaida. Huwezi ukazaa na mtu eti ni mzazi mwenzio afu ukaenda kuongea shit kama zile, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi I think siwezi kubishana na Ruby kwa sababu nimechunguza na namjua vizuri, hayuko sawa kisaikolojia.
Katika stori iliyopita ya Kusah pamoja na Ruby nilikufahamisha kuhusiana na hichi ambacho pia Kusah amekizungumza kama ambavyo umemtazama hapo, kwa sababu mara nyingi sana Kusah amekuwa akifanya interview, anapogusiwa swala la Ruby huwa ni kama vile anaweka ile heshima kwamba Ruby ni mzazi mwenzangu na atabakia kuwa mzazi mwenzangu, siwezi kumzungumzia katika interview hizi. Lakini kwa upande wa Ruby imekuwa tofauti, sio mara moja mara mbili, amekuwa akitoa maneno makali pale ambapo anakuwa anaulizwa kuhusiana na mzazi mwenzie ambaye ni Kusah. Sasa Kusah uvumilivu umemshinda, kama ulivyotazama hapo, amesema Ruby hayuko sawa, atakuwa ana ugonjwa wa akili, yani hayuko sawa kiakili, jambo ambalo najua Ruby hawezi kukaa kimya, ni lazima tu atakuja kujibu. Hii imetokana na nini? Siku chache zilizopita Ruby aliomba maswali kupitia Insta story yake kwamba anajisikia kuwa mkweli, mtu anaweza kamuuliza chochote na akaweza kujibu. Alihojiwa kuhusiana na Kusah, kuna shabiki alimwambia kwamba ni kitu gani unakijutia katika mahusiano yako wewe pamoja na Kusah, akasema uchawi. Kwa hiyo toka najiuliza uchawi umeingiaje katika mahusiano yao? Yaani Kusah ndio alikuwa mchawi au Ruby ndio alikuwa mchawi? Kwa sababu kama angekuwa yeye ndio mchawi asingejibu jibu lile. Basi Kusah alikuwa mchawi. Watu kanajiuliza huu uchawi umetokea katika engo gani? Yaani umetokea kwa upande upi? Labda alimharibu mtoto au alikuwa akimroga Ruby au ilikuwaje? Kwa hiyo ni swali ambalo watu walikuwa wakijiuliza sana na watu wengi walitamani kumpata Kusah kuweza kumuuliza. Kusah anasema anamfahamu vizuri sana Ruby, amechunguza Ruby hayuko sawa kiakili, atakuwa na tatizo la kisaikolojia. Na watu wanasema sio tatizo, bado anampenda Kusah. Unajua kama mtu bado unampenda, umeshindwa kumove on, utamzungumzia kila kukicha. Ndicho ambacho kinatokea kwa upande wa Ruby na kinaendelea kumtesa mpaka leo, na ndio maana Kusah ameamua kujibu hivyo. Na ni kiukweli ni video ambayo imekuwa trending sana katika mitandao, kila mmoja amekuwa akizungumza lake, anasema hapana, wewe huwezi kumzungumzia mzazi mwenzako mambo kama yale. Yaani unajibuje shit kwa mzazi mwenzio, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna mtoto. Na ni kweli hili ni jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilizungumza. Ukifuatilia interview ambazo wamekuwa wakifanya Kusah, jamani, mimi nilikwambia katika story iliyopita, sijaimuona akitoa shit upande wa Ruby, anamheshimu kama mzazi mwenzake toka walipoachana mpaka pale ambapo Kusah aliingia kwenye mahusiano na anti na wakajaliwa kupata mtoto ambaye ni Nono. Lakini Ruby ukimsogezea mic ukamwambia vipi kuhusiana na Kusah, utapata habari yake, yani atazungumza. Hicho ndicho ambacho watu wanasema Ruby bado anampenda Kusah, na ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana sana sana. Sasa majibu ya Kusah ni hayo. Kwa upande wako unachukuliaje? Moto unazidi kuwaka, ukisikia kimenuka ndio hichi sasa. Tunasubiri upande wa Ruby, kama amelala basi akiamka hey, jambo litakuwa zito hatari. Wacha tusubiri kitakachotokea, then mimi nitakuwa wa kwanza kukuletea hapa kile ambacho atakijibu Ruby kuhusiana na Kusah kudai kwamba Ruby ana matatizo ya kiakili, hayuko timamu.
Mimi sije kuongea chochote kuhusu Ruby kwenye mic yoyote hapa, yani kibaya, singana siku moja, eh? Lakini Ruby anaongea hii ni mara ya 10 au 11. Kwa hiyo sometimes tusishadadie vitu ambavyo haviko katika positive, eh? Huenda Ruby anaumwa kisaikolojia. Nashangalia tu, "Oh, Ruby kasema hiki, Ruby kasema hiki." Mimi I think watu wake ambao karibu tu wakae naye, waongee naye vizuri, kwa sababu hicho sio kitu cha kawaida. Huwezi ukazaa na mtu eti ni mzazi mwenzio afu ukaenda kuongea shit kama zile, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi I think siwezi kubishana na Ruby kwa sababu nimechunguza na namjua vizuri, hayuko sawa kisaikolojia.